Mtoto alianza kuugua na miezi 9 akiwa akisumbuliwa na miguu na mikono. Tukajaribu kutafuta namna ya kwenda kwenye hospitali, tukafanikiwa kumpeleka hospitali ya Chamwino, tukapatiwa huduma, lakini hiyo huduma haikumsaidia. Akatuambia tumpeleke Makole kwa vipimo zaidi. Tulivyompeleka Makole, akatuambia tumpeleke hospitali ya General. General ndo akampatia vipimo, akaonekana na matatizo ya Sicklecell. Akatugaia kuna vidonge fulani vya kutumia. Tuliendelea kutumia vile vidonge lakini havikumsaidia. Tukaamua kwenda kwa waganga wa jadi, tuendelea kutumia na yenyewe pia haziweza kumsaidia. Yule mtoto tumezidi kupambania uhai wake, ambapo kila akiugua alikuwa anajisikia maumivu makali sana. Akianza kuugua labda akisema miguu inauma au mikono, alikuwa akilia kwa muda mrefu sana, anasema nipulizeni tumbo au mikono au miguu, au tafuteni kitambaa chenye maji kilowekeni kwenye maji mniwekee, maana najisikia maumivu makali sana kwenye miguu au kwenye mikono.
Tukamzoea kwa ile hali yake, tukaona kawaida. Ndio hivyo, akianza kulia usiku, akianza kusema miguu, hamlali, mnalala mmekaa mpaka apate unafuu.
Nimetumia dawa za hospitalini zaidi ya miaka 6. Zile dawa tuliacha, kuna daktari fulani tugaia, kuna vidonge fulani. Hata hivyo nilienda kuchukua kwa ndugu yangu mmoja vile vidonge alinachukuaga Benjamin Mkapa. Vile vidonge ndo tukawa tunachukua kwa daktari mmoja. Kile kidonge nilikuwa nauziwa kimoja shilingi 2000 kile kidonge cha yule mtoto kukitumia. Ni vikubwa hivi, ukivibanjiwa ndani kama vina miti shamba fulani hivi. Ndo akawa anavitumia vile vidonge. Alivitumia tumia, ikafika tu kipindi tukamwona yule mtoto hali yake imekaa sawa tu, lakini mwili wake ukazidi kuwa mzaifu mzaifu kidogo. Na si na ule uhali tu ule ugonjwa tukauzoea, tukajua tu ugonjwa tayari ukashauzoea na sisi tumeuzoea. Kwa hiyo tulikuwa tukisubiri paka akipata maumivu ndo tunampa zile dawa zile za kutumia zile. Anaweza akamaliza miezi 2, miezi 3, mwezi unaofuatia anaweza akasema miguu inauma. Akishasema miguu inauma, tumbo, kifua, paka kichwa, paka mikono inaanza kuuma.
Nikitazama hii picha najisikia maumivu sana, nahisi hali yetu ngumu. Labda tungekuwa na hela tungemsaidia huyu mtoto. Ndio hivyo, ukimwambia baba yake umbeba mtoto ampeleke hospitalini, ukimwambia kesi anakuambia mimi sina hela na ugonjwa haueleweki. Tukawa tushazoea.
Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma tuna idara ya watoto. Kwa mwezi tuna takriban wagonjwa 200 mpaka 220 ambao wameathiriwa na ugonjwa huu wa Sicklecell. Wagonjwa hawa tunawapa huduma za vipimo mbalimbali pamoja na matibabu ya changamoto wanazozipata. Kwa tunawaona kwa kupitia clinic na vile vile kuna wagonjwa ambao tunawalaza wodini. Changamoto kubwa sana ambayo tunaipata ni wagonjwa ambao wametoka vituo vya mbali au ambavyo sio vya maeneo ya karibu na mji. Wagonjwa hawa wanakuja wana hali mbaya zaidi, ugonjwa tunasema umeadvance, yani umeendelea katika stage kwenye complication nzito zaidi ambazo tukikutana nazo wodini inakuwa ni muda mrefu sana atakaa wodini mpaka ana resolve au anarudi katika ile hali yake ya kawaida. Wagonjwa wengi ambao wako katika vituo vya hapa karibu na sisi na pamoja na mjini wamefanikiwa kupata bima za afya, kitu ambacho ni kizuri kwa sababu huduma nyingi kwao zina gharama, tukilinganisha kwamba wanahitaji kupata dawa kila mwisho wa mwezi na dawa hizo zinatumika kila siku ndani ya mwezi mzima. Kwa hiyo gharama ya dawa inapungua kwao na kwa uwezekano wao kupata bima ya afya. Wagonjwa hawa pia licha ya matibabu pia tunawafanyia vipimo kila mwezi kuangalia ukuaji wao na response tunasema ya dawa ambazo tunazitoa, hasa dawa ya hydroxyurea ambayo imeonyesha matokeo chanya sana kwa wagonjwa wa Sicklecell. Wagonjwa wengi walioanza dawa ya hydroxyurea wamepungukiwa zile changamoto za au complication tunasema za ugonjwa wa Sicklecell.
Hatujafanikiwa kumpeleka shule kwa sababu ni umbali wa shule kidogo, ukaa uko mbali kidogo, kwa vile akitembea muda mrefu unashangaa anarudi akaumwa. Unaweza kumpakia hata kwenye basikeli mkaenda naye tu sehemu kukaa tu ule muda mrefu, labda hadi hapa paka Chamwino au Kinangali, akirudi anaweza kuondoka naye mzima, lakini akifika huko wakati wa kurudi unashangaa anarudi kaumwa tena.
Kwa hiyo ndo tukashindwa kumpeleka mpaka shuleni kwa sababu ya matatizo yake.
Bado kuna ile unyanyapaa ambao upo kwenye jamii zetu, na hii inatokana na uelewa finyu ambao watu wengi wanao wa ugonjwa huu.
Tukaamua kwenda kwa waganga wa jadi, tuendelea kutumia na wenyewe pia haziweza kumsaidia.
Wagonjwa watakuja, familia hazitatoa mchango ule tunaotegemea wapate hasa katika utoaji wa matibabu na uwepo wao hapa hospitalini. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Tukitoa hiyo changamoto ya kiuchumi bado ipo. Wagonjwa wengi wanaotoka vijijini watakuja hospitalini hawana hela za kutosha za kufanya vipimo. Tukilinganisha vipimo vingi ni gharama kidogo. Dawa zenyewe pia kuna ambazo ni gharama na zingine ambazo hazina gharama kubwa. Kwa hiyo dawa nzuri tukitaka kumwanzishia mgonjwa hasa ya hydroxyurea ina gharama kidogo. Kwa hiyo bado kuna changamoto hiyo kubwa ya kiuchumi. Wagonjwa wengi hawajafikia kupata matibabu hayo kwa sababu ya changamoto hiyo.